Madukani Zanzibar, niko madukani Zanzibar hapa pale daraja bovu, hapa ni madukani. Nimemfuata mzee Awesu. Ile story ya jana inaendelea leo. Jana nilikuwa na bi mkubwa. Bi mkubwa alimtoa Awesu uwanjani akaua mechi. Kisa mzee alikuwa sana rafu, yaani baba alikuwa sana mzee rafu sana mwanae. Mama kaingia uwanjani akaua mechi, akamchukua mtoto wake na mechi ikaishia. Leo nimemfuata mzee Awesu kuja kupata kwanza hiyo story ilikuwaje mpaka mechi kafa. Mzee Awesu yuko hapa mitaa hii, anacheza zake Kelam tu kwanza mambo ya Unguja tena saizi. Kuna Zumna, kuna Kelam, kuna bao. Yeye anza Kelam. Salamu alaykum jamani. Bana hapa kidogo huyu mzee huyu ndo mzee Awesu. Yule fundi wa mpira Awesu Awesu, Rastafari. Mtu mmoja anajua sana mpira, kamwili chake kadogo dogo. Lakini hapa yani Awesu Awesu mpira wake anavyocheza kichwani ni 98%, mguuni 2% tu. Sio wachezaji mpira ambao mguuni 80%, kwenye ubongo 20%. Awesu Awesu 98 kichwani, hapa 2%, kwa sababu mwili wake mdogo, lakini mpira uchukui, kikoi unakula, tobo unakula na anafunga. Manake ubongo wake uko vizuri sana. Huyu ndo mzee Awesu bwana. Bwana mzee Awesu wewe. Jana nilikopo na bibi mkubwa kwenye kupita pita huko, nilikopo Kwerekwe Jitimai. Kuna story moja nzuri sana Watanzania nao wameipenda hiyo story. Wakaniambia bwana mtafute sasa, mtafute mzee. Mama aliua mechi. Sawa eh? Aliua mechi sababu ilikopo ni nini bwana? Kwanza ni kweli aliingia uwanjani kuua mechi?
Kweli aliingia uwanjani kuua mechi kwa sababu ilikuwa kuna mechi inachezwa waloa na wasoa. Lakini shughuli ikawa pevu kwa sababu kwenye mpira hakuna mtoto wala
Lakini yule mwanao wa kumzaa
tuko vitani.
Mzee Awesu, hata kama vitani sawa, lakini mwanao kabisa kibiolojia unasema vitani.
Kama ingelikuwa mtoto asinge
Kwa hiyo rafu zikaanza.
shughuli sio rafu. Shughuli ndio ikaanza pale, lakini kulingana na hali umma ulikuwa mwingi, inabidi wazee ndo uzalendo kamshinda yeye.
Akaingia uwanjani.
Inabidi avute wake, maana wale wengine hawana wazee wao, yeye ikabidi avute wake.
Maana yeye tu ndio mwenye mtoto, wengine watoto hawana. Lakini wazazi walikuwa wengi wako nje.
Wapo nje tele tu kina mama.
Kwa hiyo mechi kama unakumbuka ilikuwa kama dakika ngapi hivi akaua mechi?
Ilikuwa kama dakika 60 hivi, maana kipindi cha mwanzo kimemaliza,
Mechi ilisha ngapi ngapi? Mpaka ile kasiri kwa ngapi ngapi?
bado ilikuwa draw.
Bila bila.
Bila bila. Bado draw.
Kuna video moja unamwambia Awesu tulia. Tulia wewe, mbona da, yani mko sebleni anapiga dana, lakini Awesu mimi namuona Awesu anajua sana mpira. Kumbe kwako wewe Awesu ni wa kawaida tu. Na unamwambia sasa tulia, mbona dada na chumba kizima wewe kwenye meli utacheza.
Sawa sawa. Sawa.
Ile ilikopo nyumbani kabisa.
Ile ilikuwa nyumbani kwake.
Kwake. Hapa pa Zanzibar.
Da.
Da. Kwa hiyo mzee Awesu anakuambia wewe hata sasa hivi mtu akikurushia mpira au hata akichukua kopo hivi akikurushia.
Hiyo carpet umeiona hapo?
Ambia tuulize sisi hapa.
Umeiona hiyo?
Umeiona?
Sasa ukija saa 11 utakuja kuona shughuli hapo.
Mzee Awesu bado mambo yapo.
Aka ulizoa da huko.
Bana mzee Awesu mambo bado anayo.
Ambia tuulize hapa. Yaani kiufupi, yani kwanza salamu alaikum. Kiufupi kwa sisi ambao tunamfahamu mzee Awesu, huyo mwanawe Awesu Awesu kama ni mpira basi hata 15% hajafika.
Wewe.
Amini, yani siwezi kukudanganya.
Mimi sitaki.
Au mnasemaje jamani?
Weka maiki hapa, mimi sitaki.
Nakwambia vipi? Yani huyu jamaa sana, yani kuliko sana.
Wewe Awesu Awesu unamjua?
Tumemlea wenyewe tu hapa. Tusimjue vipi sisi?
Amfikii mzee wake.
Hata 10% hajamfikia.
Hata zile rasta hajafika. Maana rasta za mzee Awesu ilikuwa nyingi.
Hajamfikia.
Mimi namjua Awesu nyinyi jamani kweli?
Huyu jamaa yani sasa hivi hapo unavyomuona hivi sasa hivi hapo. Basi kama patachezwa mechi, huyu awe timu nyingine, Awesu awe timu nyingine. Basi huyu jamaa anawini.
Ulishawahi kucheza mechi we na mwanao mechi moja timu moja?
Ilikuwa finali.
Wewe kama mchezaji bora.
Na yeye mchezaji bora.
Yaani wewe na Awesu timu moja.
Timu moja.
Wewe position gani unacheza?
Mimi nacheza striker.
Yeye?
Yeye alikuwa anacheza midfield.
Kwa hiyo Awesu ndo anakupa pasi wewe ukafunge.
Katika tulivyokwenda vile. Moja, mbili, ya tatu akayokamata yeye kunimalizia. Sasa alivyonimalizia si kitu cha kukikosa kusema kweli. Maana kakitendea haki. Sasa na wewe ulopewa kule lazima ufanye nini? Uifanyie haki. Kwa hiyo pasi yake ya mwisho na mimi nikaifanyia.
Kwa hiyo mechi ilivyoisha mchezaji bora akawa nani?
Mechi ilivyoisha mchezaji bora akawa yeye. Mimi mfungaji bora.
Unasemaje mzee Awesu? Yaani wewe mfungaji bora. Awesu mchezaji bora.
Mchezaji bora alipata.
Bana ni story moja ambayo iko very emotion, yani kwamba baba na mama wanza eti baba na mama tena. Baba kumradhi. Baba na sababu hawa kwa wote mama mwenyewe alikuwa mchezaji netiboli. Yaani baba striker, Awesu midfield. Dogo anatoa pass kwa mzee akafunge. Baba mfungaji bora, dogo mchezaji bora. La, hongera sana. Yaani hiyo
Mgeni rasmi alikuwa ni wa nini, mwakilishi.
Mgeni rasmi mwakilishi. Sasa mimi ninachofanya, hii story ya mabwana hawa ya familia ya Awesu Awesu ni story moja kubwa sana. Muda hapa ni mchache. Narudia tena. Hawa mimi nitawafuata ndani ya siku tatu hizi kupata story dakika 40 soka kijiweni. Itaruka soka kijiweni, nitamfuata rasmi. Maana hapa nimekuonjesha tu ili ukawe mkoa kula. Baba mfungaji bora, dogo. Jamani, ubingwa anachukua nani Mapinduzi? Simba, Yanga.
Simba. Mimi naona anarudi tena wale wale Mlandege.
Bora wewe umemaliza ati. Umesema ukweli. Sababu hata mwaka jana hao Simba na Yanga walikuwepo ati.
Uhakika tu.
Walipata nini?
Hamna alichokipata.
Kwa hiyo bingwa nani?
Wale wale Mlandege sie.
Bana bingwa nani?
Na mimi nasema wale wale tu, Mlandege.
Mlandege bingwa nani?
Mlandege faza. Hakika sa Mlandege anachukua ndoo hiyo.
Kwa sababu wako vizuri. Wako vizuri.
Maana mechi ya kwanza jue na Azam jue pacha ujue.
Wako vizuri. Uhakika sa Mlandege wako vizuri.
Bana wengi wameipa Mlandege ubingwa. Mimi binafsi timu yangu Majimaji FC haijaja na haijashiriki. Wako Songea huko. Tunasubiria. Leo Azam na nani?
Leo Yanga leo mabingwa.